Kesho nitaponya wengi. Nikaita upendo, nikafungua milango, nikakuweka juu. Leo macho yangu yameshuhudia ukweli, busu lililovunja roho kati ya rafiki na mpenzi. Mapenzi.
Hello. Helen, uko poa?
Haisaidii. Justin, kama kweli umesahau wema niliyokufanyia na hutaki kunisaidia, sasa maamuzi nitakayoyafanya usije kujutia baadaye.
Hello.
Alfajiri kabla jua, ndoto zinalia moyoni, mikono michovu, macho hayalali, lakini tumaini halifi. Sare imechaka, lakini akili inaangaza. Ndoto ya kuwa daktari katikati ya machozi na njaa. Maisha hayatoi kwa urahisi.
Dakika 5 zimebaki. Hakikisha unaangalia majibu yako, namba yako ya mtahiniwa na pia unatiki maswali yote uliyojibu.
Huu ni msimbo wa maisha, ndoto hulipiwa kwa machozi. Nikichagua leo kuumia, kesho nitaponya wengi. Huu ni msimbo wa maisha,
Muda umeisha. Weka kalamu chini. Simama.
lakini nitapigana mpaka mwanga uonekane. Dada amelala, homa haishuki.
Joana, baada ya dakika 5 nipate ofisini.
Usikate tamaa, endelea kusimama. Nilitoa kila kitu, nikaita upendo, nikafungua milango, nikakuweka juu. Leo macho yangu yameshuhudia ukweli, busu lililovunja roho kati ya rafiki na mpenzi. Mapenzi yananiumiza kama kisu moyoni. Nilijenga ndoto juu yako, wewe ukazivunja kimya kimya.
Kwa nini umechelewa siku ya mtihani? Na wewe ni mwanafunzi bora sana darasani, na ufadhili huu upo kwa ajili ya mwanafunzi mmoja. Ushindani ni mkubwa, unadhani utafaulu?
Mwalimu, nilichelewa asubuhi kwa sababu dada yangu alizidiwa. Na kuhusu mtihani nimejipanga vizuri. Nimesoma kila sura, Hii ni fursa yangu ya kubadilisha maisha yangu na familia yangu.
Naona azimio lako mwanangu. Mungu akubariki.
Chukua mara tatu sawa? Sawa, nashukuru. Haya. Sawa kweli. Haya, sijali. Tumia vizuri chakula.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Tupo.
Asante.
Umetoka shule sasa hivi?
Hapana, leo sijaenda shule kabisa. Nilikuwa na mitihani ya wanafunzi wanaohitaji ufadhili. Kwa hiyo leo sijaenda.
Aha. Najuana naye ni miongoni mwao, maana nilimuona asubuhi akipita hapa.
Ndiyo, ni miongoni mwao. Kaka, nimekuja kuchukua ile hela niliyokuomba jana.
Na. Aha. Hii hapa.
Asante.
Haya.
Haya kaka, uwe na kazi njema.
Usijali haya.
Haya.
Nilitoa kila kitu, nikaita upendo. Alfajiri kabla jua, ndoto zinalia moyoni.
Mdogo wangu,
Kaka, nahisi maumivu makali.
utapona mdogo wangu, Mungu yupo. Sister, nina wazo. Tumpigie Dr. Mwau yule aliyekuwa rafiki wa karibu sana na marehemu baba yetu. Anaweza kutusaidia.
Kwa sasa sina chaguo lako. Fanya hivyo kama itasaidia.
Sawa, naomba mpigie niweze kuongea naye sasa. Hey, Dr. Shikamoo. Jambo, unaongea na Raji. Ndiyo. Asante. Dokta, tulikuwa tunaomba utusaidie maana mdogo wangu anaumwa, hali yake sio nzuri.
Kwanza kabisa niwape pole, pole sana.
Asante.
Naomba nimlete kwa hospitali tuweze kumfanyia check up.
Sawa, tunakuja sasa hivi.
Basi sawa, karibuni.
Asante. Haya. Dada tumpe.
Kaka, kajiandae sasa, maana sisi tunachukua tu mitambo tunajifunika. Wewe ndio utakaojiandae.
Sawa.
Dada,
Vipi?
Safi, za siku Ibra.
Nzuri. Naona bado unaendelea na masomo.
Ya, mimi bado nasoma. Wewe mwenzetu si tukimbia.
Unakumbuka nilikwambia kwamba tuache shule, lakini kidogo mwenzangu kawa mgumu, lakini sio mbaya. Pale ofisini ninapofanya kazi wanahitaji mfanyakazi na wanahitaji mfanyakazi wa kike. Kwa hiyo nimeona hiyo nafasi inakufaa kwa sababu una akili, una nidhamu, pia una bidii. Kwa hiyo hiyo nafasi ni dhahabu kwako, sitamani uipoteze.
Ni sawa unachokisema Ibra, lakini kuhusu swala la kuacha shule nadhani nikatalia toka mwanzo.
Najua, lakini angalia hali ya kiuchumi ya familia yako iko chini sana.
Ibra, kila kitu kina muda wake. Acha mimi nisome.
Yohana, ukihitaji utanitafuta.
Hivi unaweza ukaniambia aliyetoka hapa ni nani yako? Makubwa. Yaani wewe ni wa kunichanganya mimi na rafiki yangu. Pisha hapo.
Naam.
Muda ndio huu Raji. Ndio sasa.
Ah, sorry, nampeleka dada yangu hospitali. Hali yake sio nzuri.
Raji, umeamua kuthamini mambo yako. Unajua uzito wa jambo nililokuwa nao. Hivi nyinyi wanaume mkoje?
Halo? Halo?
Sihitaji usumbufu. Unanipigia kufanyaje? Justin, utanieleza lipi nikuelewe ili hali kila kitu nimeshuhudia kwa macho yangu? Niache! Justin, niache!
Kilio hakisikiki, lakini roho inalia. Moyo unapopasuka, hakuna dawa ya haraka.
Eh,
Fanyeni utaratibu ziwahi mapema. Sawa, pamoja na hizo changamoto, lakini kumbuka kuna dawa hapa mpaka sasa hivi hazipo. Joana.
Huu ni msimbo wa maisha, ndoto hulipiwa kwa machozi. Nikichagua leo kuumia, kesho nitaponya wengi. Huu ni msimbo wa maisha, upendo unaumiza moyoni, lakini nitapigana mpaka mwanga